Kabisa polisi wamefikia hatua mbaya, wameamua kulileta hadi bomu la gari la bomu la machozi. Watu wako hapo wanamsifu Mungu, wao wanataka kutupiga mabomu ya machozi. Mbona sijawaelewa bado, wana shida gani na sisi hawa? Haya, tuone, acha tuone kinachoendelea. Mambo gani tena?
Unaweza ukajiuliza kwamba sisi kama nchi ya Tanzania tunaenda wapi, na hii ni baada ya kuona kwamba hali ni kama imebadilika ghafla hivi, na mambo sasa hivi ni kama hakuna mtu ambaye anataka kufahamu na kutaka kusikia watu wakiwa wanazungumza kuhusiana pia na habari au taarifa mbalimbali especially za utekaji, lakini pia na taarifa au habari za kupotea kwa watu. Utakumbuka kama utakuwa unakumbuka vizuri kabisa, Askofu Josephat Gwajima ambaye pia ni kiongozi wa kanisa au makanisa ya Ufufuo na Uzima, Dr. Josephat Gwajima PhD, ambaye kwa siku za hivi karibuni aliita press na waandishi wa habari kuzungumzia hali ya utekaji na watu kupotea hapa kwetu nchini. Sasa baada ya kuita press na waandishi wa habari aliweza kuzungumza mengi zaidi, lakini baada ya taarifa ile kuweza kupita, mkutano mkuu wa CCM ambao ulikaa pale Dodoma, ambaye alikuwa anaongoza mwenyekiti wa chama hicho taifa, anamzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan, alizungumza akasema hataki magwajimanization katika nchi hii ambao wanazungumza mambo ambayo pengine yanaendelea katika chama. Sasa wengi wakawa wanazungumza wanasema kwamba huenda nchi haitaki kusikia kabisa watu wakiwa wanazungumza masuala ya utekaji, lakini pia na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea nchini. Sasa nimekusogezea hii kwa sababu kwa siku ya jana kama ulivyosikia hizo sauti za watu hapo wakiwa wanazungumza bana, usiku wa kuamkia hii leo polisi waliweza kuzingira kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Josephat Gwajima, ambapo kwa siku ya jana waliweza kuzingirwa, na umesikia miongoni mwa watu wakiwa wanazungumza hapo wanasema kwamba wamezingirwa, lakini pia polisi wamepiga mabomu ya machozi, kitu ambacho pia wao wenyewe wamekilaani kwa nguvu zao zote bana juu ya hicho ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo taarifa hizi zinasambaa zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, nikaona nikusogezea, lakini Josephat Gwajima askofu mwenyewe aliweza kuzungumza na mambo ambayo aliweza kuyazungumza yeye mwenyewe kwa undani zaidi inasikika hii hapa. Hebu sikiliza hii hapa.
Ni saa 5:15 usiku hapa Dar es Salaam, na hawa maaskofu wamefika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa, hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi tarehe ngapi leo? Tarehe 2 tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaendelea kuwajulisha, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna watu wamefika hapa kanisani, tunaona defender, hatujajua ndio polisi au ndio watekaji wenyewe. Nafikiri ni polisi, tunaona ni gari za polisi, lakini tuendelee kuwasiliana, tutajulishana cha kufanya. Asanteni sana.